Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV pamoja na Serengeti FM. Kipindi hewani ni Live Talk na mtetezi wa haki. Live Talk na mlinzi wa haki. Na leo mada kuu ni tunazungumzia sheria za ndoa. Kwa kuanza tu naomba nijitambulishe, naitwa Lydia G Tem, lakini hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu. Mgeni atajitambulisha tu baada ya break fupi. Lakini pia nikukumbushe kipindi chetu pendwa kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana, basi twende kwa break fupi alafu tutarejea.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, tumerejea tena mpenzi mtizamaji na msikilizaji wa Serengeti FM. Hapa studio sitakuwa peke yangu, niko pamoja na mgeni wangu ambaye ni mgeni kutoka kwenye kituo cha shirika za haki za binadamu ambaye yuko hapa kama mwakilishi au mlinzi wa haki za binadamu. Karibu dada.
Asante.
Mambo?
Poa, habari za asubuhi.
Salama, karibu sana.
Asante.
Pole na majukumu.
Asante naye pia pole.
Asante. Karibu studio. Leo mada yetu tunazungumzia sheria za ndoa. Kutoka kuna sheria za ndoa, tunataka kufahamu aina za ndoa na tunataka kufahamu tofauti ama maana ya talaka na kutengana.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji wa Serengeti FM na Serengeti TV.
Ndio.
Kwa majina naitwa Nuru Athman Mohamedi. Mimi ni msaidizi wa kisheria kutoka ofisi ya wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti wa Sheabise. Ofisi zetu ziko Mugumu mjini, karibu kabisa na kanisa la KKKT ushirika wa Mugumu mjini.
Ndio.
Yeah.
Dada Nuru, hapa leo tunataka kufahamu kuhusiana na sheria za ndoa. Tuombe utufahamishe na uwafahamishe wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Serengeti TV ni nini hasa sheria za ndoa na sheria ya ndoa inazungumza nini katika pande zote mbili, mwanamke na mwanaume.
Okay. Asante sana ndugu mtangazaji, kwa nilivyoona na mada iliyoko mezani hapo ni sheria ya ndoa, lakini imewekwa kwenye categories kwamba ndoa, nini maana ya ndoa, aina za ndoa na tofauti kati ya talaka na kutengana.
Ndio. Na kutengana, ndio.
Kwa hiyo nafikiri imefafanua kwamba natakiwa kulenga wapi. Nafikiri nende moja kwa moja kwenye ndoa, tafsiri ya ndoa. Tafsiri ya ndoa kwa sheria ya ndoa mwaka 1977, ndoa muungano wa hiari.
Ni muungano wa hiari.
Muungano wa hiari kwa mwanamume na mwanamke uliokusudiwa kudumu kwa maisha yao yote. Ndio maana ndoa kwa mujibu wa sheria ya ndoa mwaka 1971.
Okay.
Kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari kabisa, muungano wa hiari. Kwa maana ikiwa hakuna hiari sio ndoa tena, ya kwamba mwanamume na mwanamke wamekubaliana na wamekusudiwa kuishi kwa, yani kudumu kwa maisha yao yote.
Watu wawili wamekubaliana. Okay. Na vipi kuhusu zile ndoa ambazo wazazi ndio wanazipanga? Unakuta binti kachukuliwa na mzazi wake na kapelekwa kwa mwanaume, kaozeshwa bila yeye kukubaliana. Kwa maana hiyo inakuwa tayari imetoka kwenye maana ya ndoa.
Ya, inakuwa sio ndoa kwa sababu tafsiri ya ndoa tumesema ni hiari ya watu wawili.
Hiari watu wawili ambao wanaenda kuishi pamoja.
Ya. Ya. Kwa hiyo si no, hajazungu, yani ukiangalia tafsiri ya sheria ya ndoa hajataja pale kuna mzazi.
Kwa maana hiyo mzazi
Imesema kabisa ni muungano wa hiari ya mwanaume na mwanamke uliokusudiwa kudumu kwa maisha yao yote. Kwa hiyo hakuna mzazi upande wa kike wala wa kiumeni.
Kwa hiyo ni mimi na nitayekuwa naye kwamba tuko hiari kufunga ndoa kwa wakati.
Kwa nyinyi walinzi wa haki, ndoa ile ambayo inakuwa ni mzazi anakubaliana na kijana na binti anachukuliwa, nyinyi kwenu sio ndoa ya hiari.
Sisi tunajua hiyo sio, tunaitambua kama sio ndoa kwa sababu ndoa ni hiari ya.
Okay. Kwa maana hiyo hata kesi itakapokuja kwenu.
Tunatambua hiyo sio ndoa, hakukuwa na ndoa pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji tu wa Serengeti TV pamoja na Serengeti FM, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Human Rights and Legal Center. Sorry, naomba nirudie. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki pendwa kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Unaweza ukawapata na kuwafuatilia kabisa kwenye social media. Unaweza ukawapata vilivyo, pia kuna namba zao za simu, unaweza ukawasiliana nao moja kwa moja ili kuweza kuwasilisha changamoto zako na ukapata msaada moja kwa moja kutoka kwao. Dada Nuru, kuna aina ngapi za ndoa?
Kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1977 ni mbili. Kwa maana kuna mke, kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi.
Ndoa za mitaala.
Ya, kwa maana ya ndoa za mitaala. Kwa hiyo ndo aina ya ndoa kwa mujibu wa sheria hiyo. Kwa maana aina au ni makundi.
Aina au makundi, ndoa za mitaala.
Yeah.
Na kuna hizi ndoa za kisasa ambazo unakuta mwanaume ana familia lakini ana familia nyingine pembeni, yani mke wa nje ana watoto kule. Ukija kwenye strategy ya ndoa, wale watu hawajafunga ndoa, lakini jamii inatambua kama ni mke na mume. Na nyinyi mnazitambua hizo?
Ndio tunazitambua hapo. Kuna vitu viwili, kuna aina ya ndoa lakini kuna mifumo inayoenda kutumika.
Okay, kwa huo ni mfumo.
Yeah. Kwa hiyo ukienda kwenye aina za ndoa ndo kuna ndoa ya mke mmoja na kuna ndoa za wake wengi. Lakini tukienda kwenye mifumo inayotumika ni kuna ndoa za kidini ambazo hizi tunaangalia upande wa Christian na Islamic. Alafu tuna ndoa za serikali ambazo hizi kabisa zinafungwa moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya.
Yeah, bomani.
Lakini tuna ndoa za kimila. Kwamba na mimi na mwenzangu labda ni Wasukuma. Kwa hiyo tunafunga ndoa ya kimila. Inatamka kabisa kisheria. Lakini kuna kitu kinaitwa dhana ya ndoa. Dhana ya ndoa maana yake ni nini? Kwamba mimi nimeishi na mwanaume zaidi ya miaka 2. Jamii inayotuzunguka wanatambua mimi na yeye ni mke na mume. Kwa hiyo tunaichukua kama dhana ya ndoa na inatambulika kisheria.
Japokuwa hawajafunga ndoa. Kwa wameishi.
Hawajafunga ndoa lakini wameishi kama wanandoa
Ni kuanzia muda gani ambapo na ninyi mnaitambua kama dhana ya ndoa? Ndio baada ya kuanzia miaka 2.
baada ya miaka, yani kuanzia miaka 2 na kuendelea. Yeah.
Kuna zile semi zinasema kwamba ndoa inatambulika kiserikali kuanzia miezi 6. Miezi 6. Hatujui ni sheria gani, lakini ni maneno, ni vitu ambavyo viko mtaani.
No, hapana. Kwa mujibu wa sheria hii mimi ninachokifahamu na kwa sheria hii iliyopo sasa ambayo ni sheria ya ndoa mwaka 1977 kwamba hii dhana ya ndoa na hii dhana ya ndoa inachukuliwa kama hakuna ndoa.
Kwa ndio.
Haiwezi kuwa huyu hakuna ndoa alafu ukasema kwamba kuna dhana ya ndoa. No, kama huyu mwanaume ana mwanamke huyo mmoja na wameishi naye kama mke na mume kwenye nyumba moja na jamii nao wazunguka wanatambua kwamba huyu labda Juma na Hasha ni mtu na mke wake. Hiyo ndio tunachukulia kama dhana ya ndoa. Na kwa kipindi cha miaka 2, kuanzia miaka 2 tunaanza hawa ni wanandoa, wanaanza kuishi.
Ni wanandoa.
Lakini kusiwe na ndoa nyingine. Kishakuwa na ndoa nyingine ile sio ndoa.
Kwa hiyo miezi 6 hizo waga ni propaganda tu za mtaani.
Hatutambui tena kama dhana ya ndoa.
Nadhani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wetu Serengeti TV pamoja na Serengeti FM, kumekuwa kuna dhana kubwa sana mtaani, watu wakisema kwamba miezi 6 inatambulika, lakini kisheria haitambuliki. Msemaji ameweza kutueleza kwamba ni kuanzia miaka 2, kwamba hiyo miaka 2 hata kama hamjafunga ndoa kidini wala kiserikali wala kimila, lakini anaweza, watakapotengana yule mtu anaweza kwenda kudai haki.
Yeah. Yaani sio kidini wala kiserikali, nimesema kuna mifumo. Hii mifumo. Kwa hiyo mifumo iko minne. Kwamba mifumo hii kuna ndoa za dini, kuna ndoa za serikali, kuna ndoa za kimila na kuna dhana ya ndoa. Yeah. Kwa hiyo hii dhana ya ndoa haigusi kwenye dini, haigusi kwenye nini ya.
Haigusi kokote.
Sasa wewe huyo mke mmoja au wake wawili mmefuata mifumo gani wakati mnafunga ndoa? Kwa sababu ukienda kwenye Islamic wanaruhusu kuoa wanawake wanne, lakini Christian haruhusu, ni mmoja.
Ndio. Ni mmoja tu.
Kwa hiyo Aya, na mimi nimeamua kufunga ndoa na mtu niliye naye. Je, tutatumia mfumo gani? Tutafunga ya kiserikali? Je, tutaenda tufunge ya Kiislamu kwa sababu mimi ni Muislamu, au tutaenda kufunga ya kimila?
Au utafunga au ya kimila.
Hiyo ni mifumo ambayo tutatumia mimi na mwenzi wangu wakati tunafikiria kwenda kufunga ndoa. Yeah.
Swali langu ni kwamba wale watu ambao wametumia ule mfumo wa kuishi tu ndani ya miaka 2, pindi watakapotengana, tukumbuke kwamba hawana ndoa, si ya kiserikali, si ya kimila, wala si ya kidini, bali ni mfumo waliotumia. Pindi watakapotengana, yule mwanamke ana haki ya kudai mali
Ana haki kama hakuna ndoa nyingine. Yaani kama yule mwanaume akuoa,
kama yule Aha.
hakuwa na ndoa nyingine. Yaani mimi niliye naye hatujafunga ndoa, tumekaa kwa muda mrefu sana, tumepata watoto, tumechuma mali. Ni sawa, lakini kama mimi nimekaa naye kwa muda, lakini kafika wakati akatoka, akawa akafunga ndoa na mtu mwingine, maana yake ile inakuwa haipo tena.
Na mtu mwingine. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti TV na Serengeti FM, tumeweza kutambua aina ya ndoa na mashauri yaliyopo ndani ya ndoa zile, kwamba kuna wakati uko na ndoa ipi unaweza ukadai haki na kwa muda gani, Lakini kuna ile, huo ni mfumo wa kuishi tu miaka 2 au miaka kadhaa. Pindi hakuna ndoa nyingine, basi unaruhusiwa kudai haki, si ndio?
Yeah.
Lakini kama kuna ndoa nyingine imewahi kufungwa, na samani. Na vipi kama waliachana na tunafahamu kwa mfano ndoa za Kikristo hazinaga kutengana. Umeona, japokuwa ni sheria ambayo inaanza kutengenezwa makanisani, wanaruhusiwa baadhi ya makanisa ya Kikristo, lakini kuna baadhi ya makanisa ya Kikristo hayatengani.
Unajua kwenye swala la talaka imekuwa ni changamoto sana kwa upande wa Christian.
Pande zote.
Kwa Islamic, yani sioni kama ni changamoto sana. Changamoto sana iko kwa Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu sheria hii inatambua mabaraza ya usuluhishi ya ndoa ambayo moja kwa moja inatambua na kanisa lenyewe ikiwa ni mojawapo, kwa maana kuna yale mabaraza ya walei. Ndio baraza mojawapo ambayo naweza nikadili na mambo ya usuluhu za ndoa. Ukija Islamic ni BAKWATA. Sasa inafika wakati mwanandoa anakuta ana shida kwenye ndoa yake, anahitaji kuachana na mwenzi wake. Inafika wakati wanaambia alichokiunganisha Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha.
Mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Kwa hiyo kwao inakuwa ni changamoto, lakini hawezi kuishia hapo kwa sababu mabaraza ya usuluhishi yako mengi, anaweza kwenda ustawi wa jamii.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kule itajiridhisha, wataangalia na tatizo gani, na wakijiridhisha wanaweza wakamdirect kwenda mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo pekee kinachovunja ndoa, ndio kinachotoa talaka. Hakuna chombo kingine zaidi ya mahakama.
Haijalishi ni dini ni nini, lakini pindi yale mabaraza yanapokuwa yameshindwa, basi wanashauriwa kwenda mahakamani.
Yeah, kwa sababu yani tunashauri kupita mabarazani kwa sababu kuna issue zingine unakuta ni ndogo, sio moja kwa moja kwenda mahakamani, kwa sababu kwenda kudai talaka kuna sababu za kudai talaka. Huwezi tu kwenda mahakamani mume wako hajaacha hela matumizi ukaenda kama mimi nataka talaka. No, kwa sababu labda kuna reason behind kwamba kwa nini hakuacha. Huenda siku hiyo hakuwa na pesa, kwa sababu watu tunatofautiana kwenye uchumi, na sio wote ni waajiriwa. Mwingine anajiajiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio kila, yani sio sababu yote inaweza kuomba talaka. Kuna sababu za msingi za kuomba talaka.
Na mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, ni kukumbushe tu kwamba kipindi hiki ni Live Talk na Mlinzi wa Haki, ambacho kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Human ambacho kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Legal and Human Rights Center. Basi twende kwa break fupi, alafu tutakaporejea tutakuja kufahamu tofauti na maana ya talaka na kutengana.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Naam. Tunaendelea na mada yetu hapa studio pamoja na mgeni wangu dada Nuru anatuelezea aina za ndoa tofauti, lakini nilikuahidi pindi tutakaporejea tutakuja kufahamu nini maana ya talaka na kutengana. Nadhani na tutafahamu pia tofauti zake. Lakini kabla hatujarudi kwa dada Nuru, nikukumbushe tu kwamba Human Rights wana hii programu inaitwa Haki Kiganjani. Unaweza kutoa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kupitia namba za simu. Unaweza kutuma message, lakini pia unaweza kupiga kwa namba 0699 69 54 86. Nitarudia tena 0699 69 54 86. Hizi ni namba ambazo utaweza kuwasiliana moja kwa moja na kituo cha haki za binadamu, ambao utaweza kutoa taarifa za ukiukwaji wa sheria za haki za binadamu unaotekelezeka mahala popote wakati wowote. Kwako dada Nuru, tunataka tufahamu tofauti ya talaka na kutengana, lakini pia na maana yake.
Okay.
Karibu.
Asante sana dada Lydia na ndugu msikilizaji wa Serengeti FM na Serengeti TV. Watu wanapenda kuchanganya kati ya kutalaka na kutengana. Labda niende moja kwa moja kwenye maana. Kutengana ni kitendo cha wanandoa, mume au mke au mume, kwa amri ya mahakama au kwa hiari yao wenyewe kuishi mbali kwa muda.
Hiyo ni kutengana.
Huko ni kutengana. Yaani inaweza ikawa ni hiari yangu mimi na mume wangu kwamba kwa nini tusitengane kwa muda, lakini kwa reason, kwa sababu naweza nikawa na ugonjwa. Ugonjwa ule labda unaambukiza. Maybe tuseme labda corona, si ndio?
Magonjwa ya zinaa, corona.
Corona ya. Sasa tunakubaliana kutengana kwa muda kwa sababu ya kitu kilichopo mbele. Lakini pia naweza mume au mke akaiomba mahakama kumtenganisha na mwenzi wake.
Oh, kwa hiari kabisa.
Kwa muda ya, kwa muda kwa hiari kabisa. Lakini pia inaweza ikawa kama ni amri ya mahakama, kwa maana mimi nikaenda mahakamani nikiomba kutenganishwa na mwenzi wangu. Kwa muda.
Kwa hiyo ni tofauti na kuachana.
Yeah.
Kwa mnawekewa muda, labda mnapangiana tutengane kwa mwaka mmoja.
Mahakama itaona hizi zingine ni mambo ya taratibu za kimahakama. Siwezi kusema eti mahakama itasema mwaka mmoja, no. Inategemeana na shauri lenyewe lilivyoenda.
Lakini mahakama inalipokea hilo na kulipatia muda kulingana na maelezo yenu, sababu zenu za nyinyi kuomba kutengana.
Yeah, yani kwamba mimi nimeenda kuomba kutengana na mwenzi wangu. Itaangaliwa reason kwamba ni kwa nini mimi nimeamua kutengana na mwenzi wangu na wataangalia ni kipi gani ameweza kutengana. Unajua kwa mfano kwa Islamic hii ukienda moja kwa moja kwa dini kuna ile kwamba mwanamke aenda akajifunze, kuna sehemu amefanya mistake, si ndio? Anaambiwa nenda nyumbani. Ile ni kama kutengana kwamba mke wangu kuna sehemu kuna shida, lakini ninahisi ukienda nyumbani kutaleta afadhali kidogo. Kwa hiyo wanatengana kwa muda, lakini unaweza pia wakachana kabisa. Wakachana kabisa, lakini kunategemeana na sababu.
Kwa hiyo kutengana kuna ni makubaliano ya hiari, si ndio?
Yeah.
Ni kitu ambacho ni tofauti na talaka.
Yeah, kwa sababu ukiangalia kutengana inaweza kaa amri ya mahakama. Ama ni mimi na mwenzi wangu, ni hiari yetu mimi na mwenzi wangu kutengana. Ndio maana nikasema kwa mfano, labda mimi nina magonjwa ya kizinaa kama ulivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo ninahisi labda nitamwambukiza mwenzangu au na COVID. Tukikaa karibu of course tutamwambukiza. Kwa hiyo tunatengana kwa hiari kabisa kwamba wakati huo unaugua ni kweli hiari kabisa, wala hakukuwa na amri yote kimahakama. Lakini mimi naweza nikaiomba mahakama kutengana na mwenzi wangu. Lakini sio mwanamke tu anaweza kuiomba mahakama, hata mwanaume pia.
Hata mwanaume. Kwa maana hiyo kutengana ni tendo la kihiari.
Hiari. Yaani ni hiari, lakini pia unaweza yeah.
Tumekusudia kutengana. Haijalishi ni kwa uzuri au ni kwa ubaya, ila ni kupeana time, pengine kwa ajili ya kujitathmini au pengine kwa ajili ya mazingira ya kazi ile.
Yeah. Kwamba nimekosea wapi?
Kwa mfano labda mwanaume mnaishi let's say kwa mfano tunaishi hapa Serengeti, lakini mume wangu anahamishiwa kazi Dar es Salaam.
Hiyo sio kutengana.
Hiyo sio kutengana.
Yeah, no, hiyo sio kutengana.
Kwa maana hiyo kutengana ni ile hakuna mawasiliano tena.
Yaani sijui nisemeje unielewe. Unajua kutengana kuna vitu viwili hapo. Inaweza ikawa ni hiari au amri ya mahakama.
Kwa maana hiyo kutengana, tunapozungumzia swala la kutengana kati ya wanandoa, mke na mume, kunakuwa hakuna utofauti wowote. Kunakuwa kuna labda ni changamoto tu zimetokea. Kwa maana hiyo wale watu wanapeana muda kwenda kujitathmini.
Ninaweza nikawa Kwa mfano mara nyingi sisi kwa mara nyingi kwa Waislamu kwamba mke wangu kuna sehemu kuna mistake, kwamba aende nyumbani akajifunze. Kama ushawahi kusikia hicho kitu.
Okay.
Kwa anampa time ya kwenda kujifunza, kujirekebisha pale alikokosea. Lakini haimaanishi kwamba anashindwa kuzungumza. Anaweza akazungumza, lakini inaweza ikapelekea pia kutengana kukaenda kama talaka sasa, kwamba wakaachana kabisa.
Naam. Mpenzi msikilizaji, unaweza kuelewa maana ya kutengana ni kwamba huenda kumetokea changamoto yoyote katika ndoa, lakini wanandoa hawa hawako tayari kuachana, si ndio?
Yeah.
Bali wanapeana wakati, yani wanapeana muda wa kila mmoja kwenda sehemu nyingine kujitathmini na kujiweka sawa, alafu baadaye kurudi kuendelea na ndoa.
Yeah.
Na talaka.
Talaka hii ni amri inayotolewa na mahakama kuamuru wanandoa kuachana milele. Lakini pale tu mahakama itapothibitisha ndoa hii haiwezi kabisa tena kurekebishika kabisa. Yaani haiwezekani kabisa.
Kurekebishika. Hapo sasa ni baada ya kuwa mmeshatengana, mmeenda mmejitathmini, mmerudi, lakini imeshindikana.
Vitu kama hivyo, lakini ya au kwamba hao watu wamepitia kuna hizi mabaraza ya usuluhishi, kwa sababu mabaraza ya usuluhishi haya yanakuwa na zile hati ambazo wanakuwa wanatoa yani the way walivyosikiza lile tatizo, lakini walipolitatua, na wanatoa pia maoni yao nini kifanyike.
Hakuna mabadiliko. Na walivyolitatua.
Kwa hiyo wanakuwa hawa watu kabla hawajaenda mahakamani wameshapita kwenye haya mabaraza, kama kwenye ukoo wamekaa, kama kwenye baraza la walei wamekaa. Yani imefika hatua sasa hata wao hao wanaofanya kazi ya usuluhishi wameona kwamba hii ndoa kabisa imeshindwa kabisa kudumu, ni bora watu waachane.
Okay. Ndio talaka sasa.
Ndio sasa huyu mtu anaenda kufungua shauri la talaka mahakamani, kwa sababu chombo pekee kinachotoa talaka ni mahakama tu, hakuna kitu kingine.
Ni mahakama. Ndoa tunafunga kanisani, msikitini, kwenye baraza la wazee, yani ya kimila, lakini tunakwenda kutengana mahakama.
Ni kweli kabisa. Yani kimsingi kuoana ni process. Mimi kwangu mimi naonaga ni process ndogo sana. Ndio kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tutapokaa na mwenzi wangu tuoane.
Kama ni kitendo cha hiari, tumekubaliana.
Yani ni tuoane, yani tunaenda tunaoana, alafu sio kazi, lakini kufika swala la kuachana ni kazi, kwa sababu lazima niwe na sababu ya msingi kwamba kwa nini nataka kuachana na mwenzi wangu, kwa nini nataka kutengana na mwenzi wangu. Kwa hiyo siwezi tu kusema kwamba nimejisikia tu ni kama nimechoka, no, haiwezi kuwa hivyo.
Kama nilivyojisikia kumuoa. Okay. Ni matokeo yapi hasa hutokea baada ya kutoa talaka?
Matokeo yanayotokea hapo ni ndoa kuvunjika. Lakini kinachoangaliwa pia ni mali zilizochumwa na wanandoa kati ya ndoa yao, lakini malezi na matunzo ya watoto kama wapo.
Kwa watoto, yeah.
Kama kwa ndoa hiyo ilikuwa ina watoto, lakini kwenye ndoa yenu mlichuma nini na ndoa hiyo kuvunjika. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinatazamiwa baada ya talaka hiyo kutoka.
Hakuna faida ya talaka.
Siwezi kusema hakuna faida ya talaka kwa sababu inadepend huyo mtu alikuwa na tatizo gani ndio maana ameenda kuomba talaka. Let's say mtu alikuwa anafanyiwa ukatili. Unaona? Kwake inaweza kuwa na faida kwa sababu ule ukatili sasa haupo tena. Ya, kwa sababu sisi tunaamini yani ukiingia kwenye ndoa, ndoa ina changamoto, lakini sio kusema ni utumwa. Kwamba yani tunaonekana wewe kila siku uko dhaifu unatumia, yani changamoto zipo lakini sio za hivyo.
Changamoto na unatumika.
Kwa hiyo huo ndio tunaona kabisa ni ukatili. Mtu anapofanyia ukatili anaona kabisa akitoka kwenye ndoa yake anakuwa yuko, yani anakuwa yuko huru, ule ukatili tena afanyaje? Afanyiwe. Kwa hiyo iko mimi naona kwa yeye anaenda kupewa inaweza ikampa pia furaha kwa sababu anaona anakokwenda atakuwa vizuri zaidi kuliko anakotoka.
Naam. Dada Nuru, ni mambo yapi msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti TV anatakiwa kuyazingatia wakati wa kutoa talaka?
Kuzingatia hapo, mimi ninachokifikiri ni yani nahisi kama ni ile kwamba mimi nataka kuomba talaka. Ni vitu gani ambavyo yani visababishi ambavyo vinafanya mimi kuenda kuomba talaka? Yani mimi nataka kuenda kuomba talaka na mwenzi wangu. Nimechoka kuishi na mume wangu. Nafikiria kuomba talaka. Ni vitu gani ambavyo Vitakuwa na sababu ya msingi ya kwenda kuomba talaka. Nafikiri ndio swali lako linalenga huko.
Yeah.
Sababu za msingi hapa kuna ugoni. Kwamba mimi nimemshika ugoni mume wangu ama yeye kanishika ugoni mume wangu, yani amemfumania.
Kumshika umemfumania.
Lakini pia kuna kifungo kisichopungua miaka 5 au kunyongwa maybe, au kifungo cha maisha.
Kwa hiyo mwenzi wako akifungwa miaka kadhaa unaruhusiwa kwenda kuomba talaka.
Ya kuomba talaka mahakamani. Labda amefungwa kwa miaka isiyopungua 5 au amehukumiwa kunyongwa. Maana yake kunyongwa hawezi tena kurudi yule, kwamba ndoa itaendelea kuwa hai. Unaweza kuiomba mahakama ikatoa talaka. Ya, ikatoa talaka. Lakini ni ile kwamba mtu ameshift dini. Mimi ni Muislamu, ndoa naye ni Muislamu, hatukuna makubaliano yoyote, mwenzangu ametoka, ameenda kwenye dini nyingine, alafu nimebaki.
Naenda Ukristo.
Hiyo pia inaweza kuwa kisababishi cha kuomba talaka mahakamani. Yeah. Kwa mimi nafikiri hasa wananchi wanapokutana na hizi changamoto za ndoa, ni vizuri sana kuwa wanapeleka hizi changamoto zao kwenye mabaraza ya usuluhishi. Mabaraza ya usuluhishi yanafanya kazi kubwa sana. Na kule ndiko watajua kwamba ni procedures gani ambazo anaweza kuzitumia kwa urahisi kufika mahakamani na shauri lake kusikizwa mahakamani na mpaka kupata talaka yake, yani hati ya talaka. Lakini pia kule anaweza akapata ushauri, akapata counseling, akanseliwa. Lakini pia anaweza kaa tatizo alionao au sababu alionayo sio kwenda kuomba talaka mahakamani. Ya, kwamba watu wanaweza wakakaa wakazungumza, ni mistake tu ndogo kwamba fulani kwa nini umefanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Wakati mwingine watu wanajisahau majukumu yao kwa sababu kila mwanamke na mwanaume wana majukumu yao kwenye ndoa. Wakati mwingine labda amejisahau majukumu yake. Kwa hiyo ni moja tu ya kumkumbusha, na pale anaweza akaahidi kwamba mimi siwezi kurudia tena kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika.
Naam, tuende kwa break fupi na tutakaporejea tutapokea simu na message kutoka kwenu ninyi wasikilizaji na watazamaji mnaotufuatilia vilivyo zaidi, kutaka kujua na nyinyi mnazungumziaje changamoto za ndoa, faida ni nini, maana ya kutengana na kuachana. Kila mmoja unaruhusiwa kutoa mtazamo wako. Tutakaporejea, uwanja ni wenu wapenzi wasikilizaji. Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti TV na msikilizaji wa Serengeti FM, tumerejea baada ya break fupi. Nikukumbushe tu kwamba Human Rights wana hii huduma yao ya haki kiganjani ambao unaweza kutoa taarifa za matukio mbalimbali yasiokuwa ya kihalali yanayotekelezwa kwa mwanadamu mwenzako, kwa jirani, kwa ndugu. Unaweza kuwapigia simu ama kuwatumia message kupitia namba yao ya 0699 69 54 85. Lakini pia hapa studio tunaendelea na zoezi la unaweza ukapiga simu na au kutuma message kutuuliza chochote juu ya mada yetu ya leo ya sheria za ndoa, tofauti ya talaka na kutengana na aina za ndoa kama msemaji wetu alivyokuwa amekwisha kutueleza. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kutupata na kutupigia simu kupitia namba 0783 83 18 85. Unaweza kupiga simu au kutuma message 0783 83 18 85. Utaweza kutupata vilivyo hapa studio, lakini pia unaweza kutufuatilia vizuri kupitia YouTube account yetu @SerengetiTV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Instagram pamoja na Facebook na Twitter @SerengetiTV. Tunaweza tukarinki na wewe kule na ukafahamu zaidi kuhusiana na Live Talk na mlinzi wa haki ambayo inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Legal and Human Rights Center ambao makao makuu yao yako jijini Dar es Salaam, lakini pia wana ofisi ndogo mkoani Arusha. Dada Nuru, karibu.
Asante.
Umeweza kutuelezea kwa undani zaidi jinsi ndoa, talaka na hasa aina za ndoa, na tulitoa fursa ya watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu waweze kutuuliza maswali. Na kwa haraka haraka tu ili kwenda na muda, tuanze na maswali. Huyu anasema anaitwa Chacha Malwa kutokea Isenye. Yeye swali lake linasema kwamba ni zipi sababu za kutengana?
Okay. Asante sana ndugu msikilizaji wa Serengeti FM na Serengeti TV.
Chacha.
Sababu za kutengana moja kwa moja inategemeana mnatengana ni kwa hiari au kwa amri ya mahakama. Kama ni kwa hiari, nilivyozungumza mara ya kwanza, mnaweza
Hello, habari, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hello. Naitwa Jose na niko Serengeti, mitaa ya Bomani.
Ndiyo, karibu Jose.
Aise, asante. Nilikuwa nataka niulize swali.
Ndiyo.
Swali langu ni kwamba ni vitu gani mwanamume anaweza akavifanyia mwanamke au ni sheria, ni vitu gani vinasababisha mwanamke akampa mwanamume talaka?
Sawa. Basi kaa karibu na redio yako, msemaji atakwenda kukujibu jibu lako vilivyo kabisa. Asante Jose, asante kwa kupiga simu na asante kwa kutusikiliza.
Na asante.
Labda ningeenda moja kwa moja kujibu swali la msikilizaji Jose kutoka hapa pa Serengeti.
Ndiyo.
Sababu inaweza kupelekea mwanamke kuomba talaka, na si mwanamke tu, kwa sababu talaka inaombwa na watu wote wawili. Aidha inaweza kuwa ni mwanaume au mwanamke. Sababu inaweza kupelekea ni kumshika ugoni mwenzi wake. Lakini nyingine ni kifungo.
Halo?
Halo, hapo studio.
Habari, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Juma Mohamed, napiga simu kutoka Misitu.
Ndiyo.
Swali langu moja kwa moja nilikuwa naenda kuuliza
Ndiyo.
haki za mwanamke katika ndoa.
Haki ya mwanamke katika ndoa.
Katika ndoa.
Sawa, Juma, umeoa ndoa za mitala bwana, mbona unataka kufahamu haki za ndoa?
Nawapata vizuri kabisa hapo studio, ila ningependa kufahamu hiyo kwa sababu najua kuna na kila sehemu kuna wake haki na wajibu, ila ningependa kufahamu haki za mwanamke katika ndoa.
Sawa, asante Juma, asante kwa kupiga simu. Basi utalisikia jibu lako vilivyo kabisa. Dada Nuru. Haya.
Ningependa kujibu swali la kaka Jose hapa kutoka Mugumu, akiuliza ni vitu gani vinavyosababisha mwanamke kudai talaka.
Swali la kwanza ni yeah.
Sio mwanamke tu anaweza kudai talaka, hata mwanaume anaweza kudai talaka. Wote wawili wanaweza kuomba talaka na akapatiwa kama ikithibitisha kweli kuna haja ya huyu mtu kupatiwa talaka. Sababu hizo kwanza kabisa ni kumshika ugoni mwenzi wako. Lakini pia ni mwenzi wako kufunga kifungo kisichopungua miaka 5 au kahukumiwa maybe kunyongwa.
Lakini kama ukishindwa kuvumilia, si ndio? Ndani ya miaka 5 kama kafungwa.
Kimsingi huwezi kuvumilia. Kimsingi huwezi kuvumilia. Yaani miaka 5 ukawe without mwanaume, really tusidanganye, hatuwezi kuvumilia. Wewe unaweza kuvumilia miaka 5 kumsubiri mwanaume?
Ni kweli. Inategemea na bondi.
No, inakuwa ni ngumu sana. Lakini hiyo ni sababu. Lakini sababu nyingine ni kubadilisha zile itikadi za kidini. Itikadi za kidini, lakini inaweza kupelekea kuachana pia ni kutokana na ile amri ya mahakama ya kutengana. Inaweza kupelekea kuachana kabisa.
Sawa.
Wow, yeah. Lakini tukienda moja kwa moja kwa kaka Juma hapa kutoka Misitu, anataka kujua haki za yani haki za mwanamke katika ndoa.
Ya mwanamke katika ndoa.
Yaani anapaswa kupewa haki gani na mume wake? Huyu mwanamke kwanza anapaswa kutunzwa kwa sababu sheria ya ndoa mwaka 1977 inataja kama mwanaume anapaswa kumtunza mke wake.
Kumtunza kwa chakula, mavazi, malazi, kila kitu.
Yani mavazi, kila everything, anapaswa kumtunza.
Basi nadhani tufike mwisho tu wa kipindi chetu. Mpaka hapa hatuna la ziada tena, lakini nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Legal and Human Rights Center ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini pia wana ofisi ndogo ambayo iko mkoani Arusha. Hii hapa ni Serengeti TV na Serengeti FM na mtangazaji wako ni mimi Lydia Gardner Tem. Mpaka hapa hatuna la ziada tena. Ciao.